Yafahamu magonjwa ya afya ya akili kwa wanaume katika mahusiano na ndoa na suluhisho lake. Imeandaliwa na Mwalimu Deogratias Katoto. Utangulizi. Mwanaume anapokuwa kimya moyoni amevunjika. Katika jamii nyingi, mwanaume anachukuliwa kama nguzo ya familia, anayepaswa kuwa jasiri, mvumilivu na asiyeonyesha udhaifu. Wanaume wengi wanapitia changamoto kubwa katika mahusiano na ndoa zao, lakini hujizuia kuonyesha hisia kwa kuhofia kudharauliwa au kuonekana wanyonge. Je, unajua kuwa magonjwa ya akili yanayohusiana na mahusiano na ndoa huathiri wanaume kwa kiwango kikubwa? Je, ni sawa mwanaume kubeba uchungu wa kimapenzi peke yake? Ni sawa mwanaume kuteseka kimya kimya kwa sababu ya ndoa au mahusiano yasiyo na furaha? Katika somo hili tutaeleza magonjwa ya akili yanayowakumba wanaume katika mahusiano na ndoa, sababu zake, dalili, madhara na njia za kujinasua. Mawazo ya kawaida ya mahusiano, relationship depression. Maana: hali ya huzuni sugu na kukata tamaa inayotokana na matatizo ya kimapenzi au ndoa. Sababu: kusalitiwa. Mwanaume anaposalitiwa na mpenzi au mke wake huweza kuathirika kisaikolojia. Kutokuelewana, migogoro isiyoisha huweza kuleta msongo wa mawazo. Upweke ndani ya ndoa. Kukosa upendo na ushirikiano ndani ya ndoa huweza kusababisha huzuni kubwa. Kukosa kuthaminiwa. Mwanaume anapojisikia kupuuzwa na mwenza wake huathirika kiakili. Dalili: kukosa furaha na kupoteza hamu ya kufanya mambo uliyopenda awali. Kupungua kwa hamu ya mapenzi na kuathirika kimwili. Kuwa na mawazo ya kujiua au kujidhuru. Kujihusisha na pombe au dawa za kulevya kama njia ya kusahau matatizo. Madhara: kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi yasiyo na afya. Kushuka kwa utendaji kazi kazini na kutojali maendeleo binafsi. Matatizo ya kiafya kama shinikizo la damu na matatizo ya moyo. Namna ya kujinusuru: tafuta msaada wa mataalamu wa saikolojia. Wasiliana na mwenza wako kwa uwazi na utafute suluhisho. Fanya mazoezi na shughuli zinazokuondoa kwenye hali ya huzuni. 2. Wasiwasi katika mahusiano, relationship anxiety disorder. Maana hofu na mashaka ya kila mara kuhusu mwenza wako, uaminifu wake au hali ya mahusiano yenu. Sababu: historia ya kusalitiwa au kuachwa. Wanaume waliowahi kuumizwa na wenza wa zamani huweza kuwa na hofu kubwa kwenye mahusiano mapya. Kutokujiamini, mwanaume anayejiona hafai au hana thamani anaweza kuwa na wasiwasi mkubwa katika mahusiano. Kutokuelewana na mwenza, mawasiliano duni huweza kusababisha hofu ya kupoteza mahusiano. Dalili: hofu ya kupoteza mwenza hata bila sababu za msingi, kupata msongo wa mawazo kila mwenza wako anapochelewa kurudi au asipojibu ujumbe wako haraka, kuwa na mashaka yasiyo na msingi juu ya mwenza wako. Madhara: kuathirika kwa afya ya akili na mwili, mahusiano yasiyo na amani na yanayokosa uhuru wa kuaminiana, kushuka kwa heshima binafsi na thamani ya mtu. Namna ya kujinusuru: jifunze kujiamini na kuthamini nafasi yako kwenye mahusiano. Ongea na mwenza wako kwa uwazi na uelewane kuhusu mahitaji yenu. Pata msaada wa mtaalamu wa mahusiano na saikolojia. 3. Kukata tamaa kwa mwanaume katika ndoa, marital burnout. Maana: hali ya uchovu wa kihisia, kiakili na kimwili inayotokea kutokana na matatizo ya muda mrefu katika ndoa. Sababu: mwenza kutokuwa mwaminifu au kushindwa kuonesha upendo. Kukosa msaada wa kihisia kutoka kwa mke au familia. Matarajio makubwa yasiyotekelezeka katika ndoa. Dalili: kukosa furaha ndani ya ndoa. Kupoteza hamu ya kushiriki katika shughuli za kifamilia. Kutoroka nyumbani mara kwa mara na kupendelea kutumia muda mwingi nje ya nyumba. Madhara: kupunguza mawasiliano na mwenza, hali inayopelekea ndoa kuvunjika. Kupungua kwa mvuto wa kimapenzi na kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Kuathirika kwa watoto na familia kwa ujumla. Namna ya kujinusuru: chukua muda wa kupumzika na kutathmini mahusiano yako.
Tafuta msaada wa ushauri wa ndoa kutoka kwa wataalamu wa mahusiano. Fanya mazungumzo na mwenza wako kwa uwazi kuhusu changamoto zenu. Nane, hasira kali katika mahusiano, Intermittent Explosive Disorder, IED. Maana ni hali ya kulipuka kwa hasira kali bila sababu za msingi katika mahusiano au ndoa. Sababu: msongo wa mawazo wa muda mrefu kutokana na matatizo ya ndoa, historia ya manyanyaso ya utotoni, matatizo ya homoni na kemikali za ubongo. Dalili: kupiga kelele na kufoka kwa hasira mara kwa mara, kupiga mwenza au kuvunja vitu kwa hasira, kujuta sana baada ya mlipuko wa hasira. Madhara: kuvunjika kwa ndoa au mahusiano, kuathirika kwa afya ya mwili na moyo, kuwa na uhusiano wa hofu badala ya mapenzi na mwenza. Namna ya kujinusuru: tafuta msaada wa kitaalamu kwa ajili ya kudhibiti. Nitafute kwa namba hiyo kwenye profile yangu, nitakusaidia.